Was living in Brighton,
Lakini hivi haiko Brighton, iko Denver Green Valley Ranch.
but now she's not in Denver anymore. She's in Green Valley Ranch.
Anaishi kwa dada yake Mama Rael,
She's living with Mama Rachel.
mama mwimbaji anaimba hapa mkwaya, dada yake,
She's living with her sister Rachel.
na tunajua kwamba iko mdhaifu wa mwili,
We know that she's not feeling too good.
na tunaweza kuomba na kanisa kwenda kumtia moyo
We'll ask the church to visit her,
zaidi sana, kumtia kwenye maombi.
especially to put her in God's hands.
Kama unapata nafasi,
If you have a time,
ni vizuri kufika,
it's better to get there
kwa sababu sote tunakuwa tunapenda watu watufariji,
because all of us, we always want people to comfort us.
na kama jambo ya kufikia uyaiwaka valeur ya batu kuya kukufariji.
If you are not in trouble, you won't know the value of a people to come to comfort you.
Kama uko na lazima ya address, utaona uongozi
If you do need an address, you ask the leaders.
watakupa address kwenye iko, sio mbali saa ingine na kwenye unaishi.
Maybe it's not too far from where you live, they can give you the address.
Ni vizuri kufika pale kuwatia moyo.
It's better to get there and comfort them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaenda kusoma andiko ya kwanza,
We're going to read the first book,
kitabu ya Ufunuo
the book of Revelation,
sura yake ya 3 na mstari wa 11.
3 to 11, chapter 3 to 11.
Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Amen.
Tusomee kwa kitabu kingine cha Wafalme wa Kwanza
Second King, First King,
mstari wake wa 21.
21, chapter 21,
Tusomee 1 mpaka 3.
1 to 3, please.
Tunasoma: Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboti, akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nawaza neno yangu ya leo
I'm sure my word of today
na bale benyewe Roho Mtakatifu alisha kuingilia
and the one the Holy Spirit already start speaking with them.
kufatana combinaison ya maverse yangu,
If we include the two word,
unaweza kujua kitu gani naweza kuzungumza leo.
you start having a better understanding of what I'm about to speak today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa kifupi, kichwa yangu ya neno kubenye biko wanaandika
Brief my theme of today to those who are writing:
inasema, shika sana ulicho nacho.
hold tight to what you have.
Shika sana ulicho nacho.
Hold tight to what you have.
Leo napenda kuzungumuza
Today I want to speak.
sio kubatu yote,
I'm not want to speak to everyone.
lakini napenda kuzungumuza kubale wenye wanaokoka.
I want to speak to those who are safe.
Napenda kuzungumuza kubale ambako
I want to speak to those are that have been chosen.
bamechaguliwa. Napenda kuzungumuza kubale ambako ndani ya kichwa yapo,
I also want to speak in their head, in their thought, in their vision.
ndani ya mawazo, ndani ya vision, angali na ile huba ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
They still have the thirst to enter the kingdom of God.
Tunaweza kuwa sote tuko ndani ya kanisa,
We can be all of us in a church.
lakini kuko batu baishaka poteza kama kuko mbingu,
There are people who are already lost if the heaven exists.
na ndani ya mbingu
And inside of the heaven, there is a happiness of joy.
kuna furaha, na hiyo furaha ni furaha ya milele.
And that joyness is the eternal joy.
Watu wamesahabu ya kwamba kuko siku ambako vitu vyote vitaisha, kuna moto.
People are forgetting that there's a day that everything will pass away and also fire exists.
Na kisha shie kula mahamburger,
After us eating hamburgers, after us eating pizza,
kisha shie kula pizza, kisha shie kutembea magari ya fahari,
after us driving expensive cars,
kuna siku ambako maisha yetu itakoma.
there is a time that our life will end.
Na maisha yetu kisha kukoma, mambo mbili imetuchunga huku mbele,
When the life ends, two things are waiting for us ahead.
ambako maombi ya mchungaji haitakusaidia tena,
The prayer of a pastor won't help you anymore.
maombi ya kanisa haitakusaidia tena.
The prayer of the church won't help you anymore.
Na hiyo siku itakuwa siku ya jugement.
That day is going to be the judgment day.
Na siku ya jugement ni siku ambako inaogopesha sana ndani ya maisha ya kila mtu.
And the judgment day, it's a very terrifying day.
Leo ukiwa mgonjwa, familia wanasimama na wewe.
Today, if you are sick, family will stand on your side.
Ukapata tatizo, unapata batu familia wanakuwa pembeni yako.
When you have a problem, you have a family comfort to you.
Na ile siku ya jugement, ile siku ya hukumu, kila mtu atasimama na mzigo wake ye peke.
But the day of a judgment, the day of a judgment, everyone will stand with the bother themselves.
Hakutakuwa sheria na nani, hapana.
There won't be no wife or husband, no.
Sheria atasimama na yake,
Their wife will stand on the side, and you husband, you will stand on your side, and your kid will stand on their own too.
na wewe bwana utasimama na yako, na batoto watasimama na yako. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kuacha wokovu
There's not any reason for you to leave salvation because of your wife.
kwa sababu ya mke wako. Hakuna sababu ya kuacha kumtumikia Mungu kama ulichaguliwa kwa sababu ya mume wako.
There is not any reason for you to lose God because of your husband.
Hauna sababu ya kuacha kanisa kwa sababu ya Mkristo fulani.
You don't have a reason to leave the church because of another Christian.
Matendo yake, tabia yake inakuambia wewe kama siweze kuya kanisani kwa sababu fulani anatembea hivi.
Your act, the act, the behavior is telling you that I won't come to church because this person is walking like this.
Siku ya jugement hautasimama naye, lakini siku ya jugement utasimama wewe peke, kila mtu kufanya hesabu ya matendo yake mbele ya jaji mkuu.
The day of a judgment, you won't stand along with them. But the day of a judgment, you will stand yourself. And everyone will count the deed that they did in front of a big judge.
Jaji mkuu atasimama pale kuhukumu kila mtu sawasawa na matendo yake.
In the front of a big judge will stand to judge everyone according to the acts.
Matendo ya Modeste haitakuya kwangu, matendo yangu haitaenda kwa Modeste, lakini kila mtu na matendo yake.
The act of Modeste will not come to me. Oh, my act won't go to Modeste. But everyone with the act,
Japokuwa mume wako alikuya mbele ndani ya wokovu,
even your husband come before you, if they left praying, it's not the reason for you to quit praying.
kama yeye anaacha kuomba, haina sababu ya wewe kuacha kuomba, kwa sababu yeye alikutanguliaka muwokovu.
Even though they go first before you.
Ile siku ya jugement mbele ya jaji mkubwa ambako tutasimama, hautasimama na bwana yako, hautaleta sababu yoyote, hautasimama na watoto, kwa sababu watoto yako hawapende tena kuomba mwi kanisa.
But the day of a judgment, before the big judge, that we were going to stand, you won't stand along with your husband. You won't give any reason. You won't stand along with your children. Because your children, they don't want to pray again in this church.
Na wao unasema kama baombe tena, mimi nawaza mimi kuna sauti kabambi kushinda.
And then you say, if they don't pray again,
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi tuheshimie bafanya biuma kule. Naona sinye iko kule, konsinye iko kule. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu yeye haangalie sababu, motif yenyewe utaleta.
God himself, he doesn't look for the reason. Any motivation that you have.
Na ndio maana leo napenda kuzungumuza na ule ambako anaokoka, kwa sababu kama nikasema shika sana ulicho nacho, inabidi uwe nacho kwanza.
That's why today, I want to say, the one who has been saved, if I say, hold on tight, you must to have first.
Hautashika kenye hauna, inabidi uwe kwa na kenye utashika.
You're not gonna hold on with something that you don't have. You must have something to hold on.
Sasa wewe utashika nini kama nikasema?
What are you gonna hold on?
Na ndio maana nasema napenda kuongea na bale benye wanaokoka, kwa sababu ndani yabo Yesu Kristo yuko nabo, anamshika Yesu ndani ya maisha yake.
That's why I said I want to speak for those who have been chosen. Because inside of them, Jesus Christ is with them. They hold Jesus in their life.
Napenda kuongea na bale ambako banaitwa bakachaguliwa, na najua charge yake, nimechaguliwa na nani?
And then I want to speak for those they want to be called, they are chosen. And they know the capacity of them. I have been chosen with whom?
Uko unachaguliwa, Mungu anatia Huduma.
When you're chosen,
God has placed the ministry.
Mungu anatia karama, Mungu anatia zawadi, anaweka ndani yako.
God has put the gift. God has put the gift and put inside of you.
We mwenyewe uko na huduma, we mwenyewe uko na karama, we ndio nazungumza na wewe, kwa sababu uko na kile kenye unashika.
The one you have a ministry, the one you have a gift, that's the one I'm speaking to. Because you have something that you are holding on.
Kama we hauna kenye unashika, utabana mkono wazi.
If you don't have what you hold on, well, you're going to be empty-handed.
Kama Biblia banasema tushike sana, inabidi niwe na kitu.
If they say we hold on tight, you must have something.
Kama we hauna kitu, utashika sana nini?
If you don't have something, what are you going to hold on?
Utashika sana nini?
What are you going to hold on tight?
Inabidi ushike sana kile kenye uko nakyo.
You must hold on tight what you have.
Na ndio maana ninapenda kuzungumza na wale wenyewe wanapenda kwenda mbinguni, wale wenyewe wanawaza kwenda mbinguni, njo wenyewe wanajua kutubu.
That's why I want to say this for those who want to go to the heaven. For those who want to go to the heaven, that's the one that know how to repent.
Akafanya zambi haiache hivi hivi tu, zamiri yake na mkondane, anatubu kwa sababu ndani yake iko na waza kwenda mbinguni, iko na waza kwenda mbinguni.
When they do wrong, they don't let that like that. Their conscience telling them, is condemning them, they're repenting because inside of them, they're thinking of going to the heaven. They're thinking of going to the heaven.
Kama mtu anajua thamani
If the person know the value of something that they have, I can hold this paper, I can hold the phone, I know the value of the phone.
ya kitu kenye iko nacho, naweza kushika hii papier, naweza kushika hii telefoni, najua thamani ya hiki, nitaishika sana, lakini hii sijua thamani yake, na najua haina thamani.
If I'm holding on tight, but I do not know the value of the paper, and I know that it doesn't have the value, I can wipe it with it, and then I can throw it away because it doesn't have no value.
Naweza kuipanguzia yasho, naweza kuitupa kwa sababu haina valeur. Lakini kama ukajua ya kwamba Yesu Kristo mwenyeko ndani ya maisha yako, ukijua valeur yake, utamshika Yesu sana, utaitika kupoteza vitu vingine, lakini umbakiane naye Yesu.
But when you know the value that Jesus Christ that is inside of you, if you know the value of him, and if you hold him tight, you will risk to lose everything. But you can stay hold on with Jesus.
Na ndio maana siku ya leo napenda kuzungumza na wewe, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, kwa sababu najua valeur ya Yesu Kristo ndani ya maisha yetu.
That's why today, I want to speak to you today. Hold on tight. Hold what you have so tight. Because you know the meaning of the value of Jesus Christ inside of you.
Biblia inatuambia ya kwamba huku mbinguni siku moya balitafuta nani atashuka kuja kuokoa dunia, lakini hakukuonekana mtu.
The Bible is telling us in the heaven one time, they were looking for someone who's going to go on the earth to come serve the earth. But nobody was appearing.
Bisema Biblia inasema kimya ikaingia, batu wote wakanyamaza, hakukuwa mtu aliitika kuya kunikomboa, kuya kukukomboa.
The Bible says that the silence entered. Everybody was quiet, silence. Nobody who accepted to come save me, to come save you.
Hakuna mtu.
Nobody.
Malaika walinyamaza, kila batu walinyamaza, mbinguni kulikuwa kimya, hakuna mwenye aliitika.
The angel was silent. Everybody was silent. The heaven was silent. Nobody can accepted.
Biblia inatuambia Yohane wakati alipoona akalia sana, akalia sana, kwa sababu hakukuonekana mtu mwenye atashuka kuya kuniokoa na kuya kukuokoa.
The Bible is telling us when John sees in vision, he cries a lot. He cries a lot because there wasn't nobody that accepts. The one who come down to save me and to save you as well.
Wakati tunaona mtu anaanguka na bato ndani ya maji, lakini iko na try kuogelea, akitafuta mtu atakuya kumsauver.
When we see someone appear and is falling in a boat, in the water, but they trying to swim. When they're looking for someone to serve them, if you are seeing that and then you don't have the capacity to save them, you will start crying.
Kama unaona na hauna uwezo wa kumwokoa, machozi inaanza kukutoka, unaanza kulalamika.
You will start crying, shout out.
Yohane naye akalalamika kwa sababu aliona dunia na akaona batu duniani, magumu ambako biko nayo, mateso biko nayo, gisi shetani anabaonea.
John also shout out because he sees the hurt and he sees the people in the hurt. The suffer that they was having, the suffering that they was going through, when the devil was suffering them, he cries, he cries.
Akalia, akalia, akasikia malaika akamwambia, nyamaza, kunaonekana umoja, kunaonekana umoja, anaonekana umoja, simba kubwa la kabila la Wayuda.
And they heard the angel tell him, be quiet. We have found one. We have found one. There is one. The Lion of Judah. He accepted.
Anakubali, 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 volontaire, anakuwa volontaire mwenye anaitika kitakatifu kisiokuwa na zambi, anaitika ashuke mudunia kwenye kuko zambi, anaitika ayafe kwa ajili ya benye zambi.
He accepted. He accepted. The willing. It's a willing. The one who accepted the holiness. The holiness doesn't have a sin. He accepted so he can come on the earth when there is a sin. He accepted to come die because of those who are sinners.
Mwenye hana zambi, innocent, anakubali kukufa kwa ajili ya mwenye zambi.
The one who was a sinner, innocent, he accepted to die because of the one who sins.
Sa uko na sharatika, ye akukutuma.
You are prostitute, he did not send you.
Sa uko naiba, ye akukutuma.
When you are stealing, he did not send you.
Sa uko nafanya mambo yako ya buchawi, ye akukutuma.
When you are doing your own thing of witchcraft, he did not send you.
Lakini ye anaitika volontaire, Anakuwa volontaire, anashuka ili aje akufie.
But he accepted the Willing. He became a volunteer. He accepted to come on the earth so he can save.
Na ni njia gani?
And the only way that the shameless death, what ways?
Njia ya kudharauliwa. Ni njia gani? Njia ya kupigwa.
The shameless of getting beaten.
Ni njia gani ya kukataliwa na wenyewe unawajua?
What ways? To be rejected of those you love.
Ni njia gani pengine wanakukana?
What ways? The one who rejected you.
Petro anasema simujue, Yuda anamuzisha benyewe ulikula nabo banakukatala.
Peter says, I don't know him. Judas says, I will sell you. The one you ate with them, they rejected you.
Ni njia gani ile?
What ways?
Njia ya kupigwa.
The ways to be beaten.
Anapigwa na alifanya nini?
He was beaten. What did he do?
Lakini anakuangalia, ananyangalia, anapokea, anapokea.
But he looked at you, and he looks at me, and he receives it, and he receives it.
Utaokoka de?
How
Utaokoka je kama mimi sikujisakrifie?
are you gonna be saved if I will not sacrifice myself and just crucify him on the cross?
Anamtia kumsalaba, anavala buchi, ye mwenyewe ana zambi, anakuwa condamné, lakini haiko juu yake, lakini juu yako na kwa ajili yangu anakuwa condamné pale juu ya msalaba.
He was naked. He himself, he doesn't have a sin. He was condemned. It's not because of him. It's because of you and because of me. And he was condemned on the cross.
Bakumucheka banamucheka, bakumupika banamupika, anateseka, anateseka.
People was laughing at him. People was beating him. He was suffering. He was suffering.
Unajua ya kwamba mtu ateseke kwa ajili ya mateso, roho inatoka, machungu inapita.
You know that if someone suffers because of suffering, the spirit is gone. The pain is full.
Akasema yote imekwisha, yote imekwisha.
And it says everything has gone. Everything has done.
Kama ukitia yote kumustari, utajua maana ya wokovu, utajua ya kwamba hii wokovu naipata kwa bure, lakini ilikuwa na gharama.
If you put everything on the cross, you will know the meaning of salvation. You will know that this salvation I have received for free. But it have a sacrifice.
Kuko mtu alilipa gharama, utaiheshimia, utaishika, na kama unaishika, utaishika kwa nguvu ili sikuponyoke.
There's someone who paid the price. How you gonna accept it? If you accept it and respect it, and if you hold on tight, and you hold on tight, so it doesn't leave you, and if you hold on tight, so it cannot leave you, because you know the value.
Utaishika kwa nguvu ili siweze kukuponyoka, kwa sababu unajua valeur ya hayo. Kama ujue valeur ya kitu, hauwezi kuichunga.
If you don't know the value of something, you will not protect that thing.
Tuko sie bote hapa tunapita makambi tofauti,
We are all of us here. We are come with the different, different refuge camp.
kambi kuko batu bana hold, bana bana kambi miaka 20 harudie, mie paka Marekani.
Refuge camps. There are people are holding in a refuge camp 20 years. They don't come back. Me until I reach to America.
Batu wengine wanasema shi tunarudia, Mie na njala na mateso,
People will say, I'm going back. Me with the hungriness and everything.
nyumba ya kuoza, lakini mie paka Marekani.
But with the small house. Me until I reach to America.
Ukavumilia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 15 mpaka mwaka wa 10 na juu ufike Marekani.
You wait first year until 15 years, until 10 years in order for you to reach in America.
Sasa inaweza kutushangaza, inaweza kutushangaza na unafika Marekani yenyewe haujue gharama yenyewe ulilipa kwa we kufika Marekani, na nyewe ulifata hapa hautaitumia tena.
It can be surprise us, can surprise us. You reach to America, you don't know the value that you pay, the price that you pay for you to come to America. And you're not gonna use that price.
Opportunité yenyewe ulifata hapa, wewe unaona tu ni fashi ya kukaa, lakini unasahabu mateso, lakini ukakumbuka kule kwenye tulitoka, kule kwenye tulitoka kule, bengine nyumba inabangukia busiku,
The opportunity that you have here, you just see it's the place to sit. You forgot the price. If you remember the price that you paid, the price that you came, the place that you came from, the people, the house will fall on them at night.
bengine mvula ikinyesha banasimama.
When the rain is raining, they will stood.
Ungejua utaheshimia fasi unaishi na ukajua valeur ya wokovu, ule mwenyewe alikuita ili umtumikie, ukajua ile huduma yenye alikupatia, utaibana bila kuyacha.
If you know, you will respect the place that you are living. And if you know the value of salvation, the one who called you, so you can work for him. If you know the meaning of the ministry, the ministry that he gave you, you will hold on tight without letting go.
Alafu Biblia inatuambia asema, shika sana ulicho nacho, kusiwe mtu atakunyang'anya.
And the Bible is telling us, hold on tight what you have, so nobody can steal it from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kusiwe mtu atakunyang'anya.
So nobody can steal it from you.
Kama Biblia inasema hivi, manake kuko mutu, kuko mutu mwenye na winda akunyang'anye kile kenye uko nacho, lakini kama hauna vision, Mungu akufunulie, utaikamata normale, utaiona kawaida, utasema tu ni sawa, mafuu, mafuu, mafuu.
The Bible says that someone, it means that someone who is hunting to want to take away what you have. If you do not have the vision to God reveal himself, you will take as a usual thing. You will take as an ordinary thing. You say it's normal. I don't care. I do not care. I do not care.
Ile mafuu manake unaabandonner, unabiacha, unamwachia nani?
For you to not to care, you are living it. You are living it. You who you living for?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unamkatala nani?
Who are you rejecting?
Unamkatala nani?
Who are you rejecting?
Mwenye alikuangaje?
The one who will hire you.
Ulisinye contrat na nani?
You have signed a contract.
Ulifanya contrat na nani?
You have signed a contract.
Nani mwenye alikuchagua?
Who chose you?
Nani mwenye alikuita?
Who called you?
Nani mwenye alikuleta?
Who bring you?
Nani mwenye alikuokoa?
Who saved you?
Nani mwenye alimwanga damu juu yako?
Who crucified blood?
Ni nani?
Who?
Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho.
Hold on. What you have. Hold on tight what you have.
Tunatoka mkumzika Nicole.
We have buried our sister Nicole.
Nicole angali jeune, angali jeune, iko na famille, iko na batoto, iko na vision yake.
Our sister Nicole. Very young lady. Very young lady. She has kids. She has children. She had a big vision.
Kila mtu, kila mzazi wote anapendaka watoto yake bawe na maisha mzuri.
Everyone. Every parent. They want the kid to have a better life.
Hakuna ta mzazi mwana swete batoto wao bawe na maisha mbaya.
No, any parent will love to see their kid to have a bad life.
Na yeye kisa alikuwa anaona batoto, iko tu na waza batoto yangu, batoto yangu, batoto yangu, batoto yangu, batoto yangu, batoto yangu.
And the way she was seeing her kid, she was thinking, my kid, my children, my children, my children, my children, my children, my children.
Alibapenda kwa moyo, akatumika kwa ajili yao ili baweze kuishi, baweze kula, baweze kuishi, baweze kula.
She loved them with her heart. And she sacrificed because of them so they can live and eat. So they can live and eat.
Lakini kabla tu, kwa dakika tu, kufunga macho na kufungua, mtu alienda kulala ile nye na wewe unalalaka, unalamuka utasema thank you Mungu, thank you.
Suddenly, closing eyes and open eyes, person went to bed. As a usual thing, you won't sleep. You wake up, you won't say thank you. God, thank you.
Lakini kwenda kumlamusha Nicole haiko tena, Nicole haiko tena, batoto banabakia.
To go wakes up her. She's not there anymore. She's not there anymore. The kid have been left.
Nilikuwa naona pale kukilio kuna benye balikuwa naona tu batoto tu banalia, bakaona tu batoto banalia, lakini haiko tena.
I was seeing the people were seeing just the kid and start crying. When they see the kid, they start crying. She's not there anymore.
Yenye inabakia hapa, yenye inabakia hapa Nicole na Mungu wake, Nicole na Yesu wake, njo yenye inabakia.
What have left over, what have left over is only Nicole with God. It's only Nicole with her Jesus. That's the only thing I've been left.
Bazazi ya Nicole banabakia, balilia yabo yote, balilia yabo yote, lakini mwishowe banaenda na sababu polepole, banaenda na sababu polepole, kwa sababu kuko mtu mwana nimsikie naongea ku masoso media, asema ungelijua speed yenye batu wanakuwaka nao kukusababu sa unakufa.
The parent of Nicole have been left. They cry as much as they can. They cry as much as they can. But at the end of the day, they start forgetting little bit by bit. They start forgetting it bit by bit. Because I see one person was talking in social media. If you know the speed of people start forgetting when you die, when the speed is close, we cry in the morning, Monday, Tuesday, and Wednesday.
Speed yenye nakuwaka, tunalia asubuhi, mardi, mercredi, kesho tena tunaanza kucheka, tunaanza tena kucheka.
Tomorrow we start laughing again. We start laughing again.
Ni kusema page yako imeisha, na kama page imeikwisha, kenye kinabakia, ndugu yangu, kenye kinabakia, ujue ya kwamba baada ya kufa kunakuwa ufufuko.
It means your page has gone. When your page is finished, what have been left over is my Lord. What have been left over, know that after dying, there is a resurrection.
Baada ya ufufuko kunakuwa jugement.
After resurrection, there is a judgment day.
Hukumu ya Mungu iko, hukumu ya Mungu iko.
There is a judgment of God. There is a judgment of God.
Ukapenda ufanye benye unapenda, Mungu anakupatia neema.
Do what you want to do. God has given you a grace.
Neema ni juu uende ukatubu, lakini kama utatubu, asema nakuja kwako upesi.
And that grace is for you to repent. If you're not going to repent, I'm coming to you so quickly that the day of judgment is coming.
Siku ya jugement iko. Hivi vyote tuko tunafanya, unanichekea kukinywa, lakini kuroho uko na mie mambo ingine, unanionyesha sura ingine.
Everything that we are doing, you are laughing to me in mouth, but inside, you have another problem with me. You are showing me another vision.
Fanya gisi unapenda, fanya gisi unapenda.
Do what you are willing. Do what you are willing.
Ukapenda kunisemesha unisemeshe, ukapenda kuacha uache, lakini ninakwambia kwamba jugement ya Mungu iko, hukumu ya Mungu iko.
If you want to talk to me, talk to me. If you want to leave, leave. But I'm telling you that the judgment is coming. The judgment is coming.
Utasamba bila benye uko nafanya.
You will judge everything that you are doing.
Ukakuwa mnafiki, utasimama nao mbele ya Mungu.
If you are hypocrite, you will stand in front of God.
Haiko mimi nasema, lakini neno la Mungu.
It's not me that say, but it's the word of the Lord.
Ukatale uitike, utasimama mbele ya hukumu ya Mungu.
If you accept or not, you will stand in the front of God.
Na muda wa kutubu haiko kesho, muda wa kutubu ni leo.
And at the day of repenting, it's not tomorrow, it's today.
Kama ukisikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
If you heard the voice of the Lord, do not make your heart to become harder.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama ukisikia, kama ukisikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
If you heard, do not make your heart so strong. To make your heart strong.
Hakuna mtu atajivunia.
No one is going to be on your side.
Hautajivunia santé,
You won't be proud of your healthy.
hautajivunia pesa,
You won't be proud of your money or wealthy.
hautajivunia nyumba, Kwa sababu kuko manyumba ile yenyewe unaitaka nyumba we, na mimi naitaka nyumba.
You won't be proud of the house. Because there's a houses. The house that you call house, and I call house.
Kuna masehemu tunaendaka huku Uber huku, unaona nyumba batu mbili tu wanaishi ndani, Unaangalia ile yako, unaangalia na ile, unasema tuache tu, tuache tu, tuache tu, tuache tu.
There's a place we go with an Uber. You check a house. It's only two people living in. And then you look yours, and the one who's living in there said, let us leave, let us leave, let us leave, let us leave.
Hautajivunia.
You can be proud about it.
Na bale benye nyumba, niko na kilia wangu anaishi paka
And then those in the house, I have one of my clients to live in a park,
kule kabisa kwa matajiri, na mbebaka private,
in a rich neighborhood. I take him privately.
alafu ye kuna manyumba fashi yote
He have houses every place.
ya kabambi kabambi.
Big houses.
Iko na nyumba Colorado, iko na nyumba Mexico, haiko Mexican me kuko makartier Mexico ya batajiri.
He have a house in Colorado. There's a place at the city of Mexico.
Iko na kanisa, iko na nyumba Hawaii.
He have a house in Hawaii.
Sasa maisha yake yote na bwana yake
Their life with the husband.
banalalaka hapa Colorado 3 mois,
They live here in Colorado for 3 months.
banahama Mexico, akaona tu banasema kesho sino itanyesha, anabeba avio yake anaenda Mexico.
If they see tomorrow, snow is going to come down. They take their plane to Mexico.
Akafika Mexico, sasa kesho jua itakuwa makali, anabeba tena avio anarudia Colorado.
They say if here is too sun, they're going to take again a plane to come back to Colorado.
Anasikia hapa no abiendeke, anaenda Hawaii.
And then so also he's not going to work in Hawaii.
Ile ndio inabakia maisha yake tu.
Those are their life.
Lakini kuibi byote ukimwangalia buzee buisha mshambulia.
With everything that he have. He's very old guy, health guy.
Sasa last time namubeba anachoka kumove.
When last time I bring him out, he can't move.
Anasema anaenda kuujisha nyumba ya Mexico.
He said, I'm going to sell the house in Mexico.
Kwa sababu bile vitu hatutajivunia.
The stuff that we cannot be proud about it.
Itafika wakati bitabakia be batoto.
It's going to come a time. It's going to stay for the kid.
Na batoto nao watabiacha.
And also the kid will leave them.
Ni kusema kenye tunajivunia ni kumpata Yesu Kristo.
And the only thing that we can be proud about it is to have Jesus in our life.
Ndio kitu cha maana.
That's the most important thing.
Na kama ulisha kumpata, anasema umushike sana.
After having Christ in our life, he said, hold on tight.
Shike sana.
Hold on tight.
Mtu asikunyang'anye.
So nobody can steal from you.
Mtu asikubabaishe.
Nobody can intimidate you.
Mtu asikuchokeshe.
Nobody can make you tired.
Kama uko na bana hiki kitu,
If you are holding this thing tight, if you are walking in Kinshasa, I see the lady back there.
sasa vile uko natembea Kinshasa, naonaka ba mama saa moya, saka mimi nakuwaka nyuma mkongo anatia hapa, mekule banaigeuzaka, wanakuwa anatia hivi.
Their hands bag, it's actually here. They change, they put on the front.
Na iko na bana, maana yake ukamkokota unasikia haitoke kwa sababu iko na bana, haiko na achilia kisi wewe unatembea hapa.
Yeah, they're holding on. If you try to push them, because she's holding on the way you are walking here freely.
Kwa sababu anayo anytime banaweza kumkata.
Because they know anytime they can steal that.
Banaweza kumkata.
They can steal that.
Hata telefoni kuongea nayo uko na keba keba.
Even the phone talking like this, you are just looking around.
Uko na keba keba.
You keep looking around.
Siku moja dadangu aliniambia, mwenyewe Kinshasa kaniambia, asa siku moja yeye alikuwa na rafiki yake.
One time my sister told me, the one in Kinshasa told me, one time she had a friend.
Rafiki yake mkutaka kutika tukua balikuwa ndani ya voiture.
A friend trying to take the phone, they were in a car.
Kutaka kuitika hello.
When said hello, the phone was taken.
Chui! Telefoni inaenda.
The phone was taken.
Anamwambia mwizi, unyache kwa nimalize hata kuongea.
He said, wait for me to still finish talking.
Ha? Acha kwa nimalize hata kuongea.
Let me finish talking.
Mwizi aishakata makona, aishakata makona.
They still took the phone.
Phone inaenda.
The phone is gone because she was distracted.
Kwa sababu alizubaa. Na wewe ukazubaa, utapoteza karama yako.
And if you are distracted, you will lose your gift.
Utapoteza huduma wako.
You will lose your ministry.
Utapoteza kwenda mbinguni.
You will lose to go to the heaven.
Kwa sababu asema mtu asikunyang'anye.
He said, nobody can take away from you.
Ni kwa sababu kuko batu wenyewe banaanza kuzibia bengine kwenda.
Because there are people, they are kind of like a bar they don't want anyone.
Banasimama kibambazi.
They're like a wall that stood.
Kama ukubaona hautaenda.
If you don't see them, you won't go.
Utasimama pale.
You will stand there.
Utasimama pale.
You will stand there.
Lakini weye usimushike mwinjiliste, lakini shika wokovu wako.
But you do not hold on the evangelist. Hold on your salvation.
Kama utamushika mwinjiliste, unanikuta niko naongea vibaya, wewe utaacha.
If you can hold on the evangelist and then you find me talking bad, you will live.
Na njo kanisa ile, na njo kanisa ile.
That's the church. That's the church.
Sitaenda tena kwa sababu ya mwinjiliste.
I won't go anymore because of evangelists.
Na kile kenye ulikuwa unashika unakiacha, unapoteza wokovu.
And what you are holding on, you will leave it. And you are losing your salvation.
Lakini siku ya jugement Utasimama, hautamwambia Mungu mie kwa sababu mwinjiliste njo siku nikabiacha nikabakia kunyumba.
But the day of judgment, You will stand. You won't tell God, myself, because of evangelist, that's why I left everything. I stay home.
Alafu Mungu anakwambia ulifanya vema mwana wangu, ulifanya vema kwa sababu ya mwinjiliste.
And God asks you, you did good, my beloved. You did good, my beloved, because of evangelist.
Atanihukumu mie kuna namna yangu, na we mwenyewe uliacha mwenyewe sikukuangaje, mwenyewe alikuangaje iko mbinguni, mie sikukuita, mwenyewe alikuita iko mbinguni, na we utalipa share mbele ya Mungu wako, mbele ya Mungu wako.
And it's going to judge me on my side. And you are leave. And the one that did not hire you, the one who hire you is in the heaven. I did not call you. The one who calls you is in the heaven. And also you pay. You pay the price in front of your God. You pay the price in front of your God.
Mungu alitufundisha juu ya jugement
God teaches us about the judgments.
kwa kitabu ya Genese.
In the book of Genesis,
Eva anaongea na nyoka,
Eve spoke to a snake.
anabeba tunda,
After taking the fruit, she ate the fruit.
anakula tunda, anampa na Adamu.
She also gave to Adam.
Adamu anasema chéri wangu ananipatia,
And Adam said, my beloved, my love has given to me.
naye anakula.
And he ate too.
Ghafla bote wanajikuta wanakuwa buchi.
Suddenly they found themselves naked.
Balikuwa bajue, lakini wanajiona wanakuwa buchi.
They did not know, and then they recognized themselves they're naked.
Banasikia mikulu ya Mungu inatembea,
They heard the God feet walking.
banaenda nyuma ya muti bajifiche,
They went under the tree so they can hide themselves.
banaenda kujificha.
When they tried to hide themselves, and God called upon Adam, where are you at?
Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Asema najificha kwa sababu niko buchi.
I'm hiding myself because I'm naked.
Unakula ile tunda enye nalikukataza.
Did you eat the fruit? The one I refused you to eat.
Akasema Mungu, mwanamke ulionipatia shindikana,
I said, and he says, God, the crazy wife that you gave me, the crazy lady that you gave me, the lady that you gave me, I don't have no peace in.
mwanamke ulionipatia shindikana kabisa, sina amani hata siku moja, sina furaha hata siku moja.
I'm not happiness even a day.
Sasa wakati nalimuona ule mwanamke, alafu nikaona kama ananiletea tunda, Mungu ngenyacha singo kulangaje ingine, kulangaje ingine.
When I see that lady come, and I see that she brought me a fruit. If God can leave me a single, in other language,
Kama ungenyacha singo, mimi singekula hii tunda, kwa sababu ulinipa mwanamke.
if you could leave me single, I won't eat that fruit because you give me a wife, and they thinking that God will be on his side, and they wanted God to be on his side because he was defending himself in front of judgment.
Yeye akazania kama Mungu atampendelea, akazania kama Mungu atamsikia, kwa sababu yeye anajitetea mbele ya jugement ya Mungu. Na kuambia ndugu yangu, niko serious, mbele ya jugement ya Mungu hautajitetea, hautaleta masababu.
My beloved, I'm serious. In the judgment of God, you won't defend yourself. You won't bring an excuse.
Oh, Papa Rama alipanda alishuka, hautaleta masababu pale Mungu hata kusikia.
Oh, Papa Rama did this and that. You won't bring no excuse when God will not hear you.
Mungu anasema kwa sababu wewe ulikula.
God says because you ate.
Mungu akumwambia sema kwa sababu mwanamke alikupa.
God is not telling me because the wife ate.
Asa kwa sababu wewe ulikula, tangu leo utaanza kula kwa jasho.
He says because you ate. Today you will start eating by suffering.
Mwanamke naye anasema haungemwacha nyoka kutembea humu, mie na mie hii tunda singekula, lakini ulimwacha atembee humu, njoo akanishawishi.
You wife. And the lady said, you won't let the snake to walk around. And if you should not, you not tell me, but you let the snake to walk here. And she told me, that snake told me, and then he's the one told me, and you in the front of pastor.
Ye anginishawishi, njoo wewe unaenda mbele ya pastor. Huyu frère, huyu pastor, huyu frère na huyu mtumishi alinishawishi
Pastor, this young man and this sister, they makes me confused.
na alimkatalia muda mrefu hasikie, nikachoka, nikachoka.
And then I refuse, and I refuse, and I was tired.
Njoo unawaza kama batakwambia wewe ulikuwa na raison ya kuzini kwa sababu yeye alikudéranger.
And then you were thinking that they will tell you you had a chance to get seen because the lady was bothering you.
Hauna ona ile.
You don't have no excuse.
Anaambia mwanamke, kwa sababu ulimsikiliza nyoka, wewe ukakula ile tunda, tangu sasa unaanza kuzala ndani ya maumivu, na ule nyoka ule ataanza kukuluma huko, wewe utamkanyaka tu hivi.
You lady, because you listened to the snake and then you ate the fruit. From today, you start giving the birth in a lot of pains. And you're that snake, they'll start biting you. And then you're just going to step on them.
Nyoka we nao unalaniwa.
And you snake, you be cursed.
Unaona kisi Mungu nakabula jugement.
You see how God is dividing the judgments.
Iko nakabula jugement. Anasema maisha yako yote utakuwa unatembea vile tu, utakuwa unatembea vile tu.
Your whole life, you're just going to be walking like this. You'll be crawling.
Alafu wewe uko hapa uko najipika frère, uonekanake tena ukanisa.
And you are here, so you don't see the church anymore.
Ah, ile kanisa yenu unapita bachawi.
That church is it's full of witchcraft.
Oh, ile kanisa yenu batu bamule banakuwaka hivi, kanisa ya busutwa, kanisa ya bongo.
Those people are like this. The church that gossip too much, lie too much.
We unashika busutwa au unamsika Yesu?
Are you holding on gossiping or you are holding?
Tuulizane tu kwa bien bien, tuulizane kwa bien bien.
Let us ask ourselves. Let us ask ourselves.
Mwenyewe wewe unamshika, mwenyewe anakuletea hapa ni busutwa Ubie wewe unamshika Yesu?
The one you are holding on, Is that the gossiping or you are holding on Jesus?
Kama wewe déjà uko na Yesu hapa, batakuongezea kitu kingine hapa.
If you have Jesus here, they are going to add another thing here.
Kama ukafungula mkono unaangusha kingine.
If you are open, you are losing something.
Donc kama washa mshika Yesu, busuto bunakuya, buna nafasi ya kuingia kwa mkono wako.
But if you are holding like this, the gospel is coming, they're not going to go on.
Hautabishika kwa sababu mkono wako hauko wazi.
You won't hold on because your hands is not open.
Kama busuto bunakubeba kwa sababu mkono wako ulikuwa wazi.
If the gospel is taking you, because your hands was open.
Mkono wako ulikuwa wazi.
Your hands was open.
Lakini kama mkono wako uko déjà na kitu kenye unashika, hautaacha.
If your hands, you have something on that you are holding on, and you won't let it go.
Na ndio maana wanasema shika sana ulicho nacho, kusiwe mtu ambako atakunyang'anya.
That's why they say, hold on tight what you have, so nobody can come and steal from you.
Kusiwe mtu atakunyang'anya.
And nobody can steal from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wakati nasemaga shetani iko impoli.
There is a time the devil is very impolite. Thank you.
Utaona baba na mandevu saa yangu hivi,
You see a father with a beard like me here.
nakimbia kanisa kwa sababu nalikutana na mama moya pale munani pale.
I run away from the church because I met with one lady here in the corridor.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ananikosea adabu sana.
She has impolite.
Mie hii kanisa tunaanza kuzoeana.
This church.
Mie baba wa mandevu hivi,
Me with the beard, father with the beards.
pasteri hana habari, uongozi hauna habari juu ya huyu mama.
The pastor doesn't have any news. The leader don't have no news because of this lady.
Huyu mama juu alikufanya vile na wewe unabandone.
Because of this lady. And then she do that, and then you are leaving everything.
Eske ulikuwa na kitu kenye unashika?
Were you holding on something?
Ulikuwa na kitu kenye unashika?
Were you holding on something?
Kama uko na kitu kenye unashika, hauweze kuacha, hauweze kuacha kwa sababu ya mwanadamu, hauweze kuacha kwa sababu shetani ni mjanja.
If you do hold on something, you won't let it go. You won't let it go because of a human being. You won't let it go because Satan is very smart.
Shetani ni mjanja, ana njia mingi sana.
Satan is very intelligent. He has so many ways.
Si tu dunia ya leo, kumakanisa ya leo, kenyewe niko naomba kwa kila mtu, na wewe mwenyewe kunanisikia, uyue relation yako personnel yako binafsi na Yesu.
Because on the world, on earth of today, with the church of today, what I'm praying in everyone and the one you are hearing me, know your own relationship with God, with Jesus.
Kama ukikuwa naangalia hivi hivi, hautaenda fasi, hautaenda fasi.
If you look this and that, you won't go nowhere. You won't go nowhere.
Utahesabia makanisa, utatoka mwi kanisa unaenda kule kwingine, kufika kule unakuta tena ni pire pire tena kushinda yenyewe ulikimbia hapa.
You will counting churches. You leave this church, you will go to another one. And if I'm there, it's more worse. More worse than one you run away from it.
Unafika tena pale unasema no, hapana hapa, unaenda tena fashi ingine, na kule tena ulikuwa unabaona ku hivyo online banatuonaka, lakini hauyaishi nabo.
You say again, no, not from here. And then you run to another place. And another place, you were seeing here in the internet, but you never live with them.
Sasa unaenda kuishi nabo, unasema hapa kumbe tena njo pabaya.
When you start living with them, so here is more worse than the place.
Sasa uniambie utaishia wapi?
How are you going to be handing?
Utaishia wapi?
How are you going to be handing?
Ukaangalia online, unaangalia mifano ya watu wengine, unaishiwa.
If you look online and you look at other people's examples, you'll be hopeless.
Sasa kenye kiko kia maana ni nini?
What is important is that your own relationship with God, you renew again every day.
Relation yako personnel na Yesu Kristo uirenouveler kila siku. Hii batima, hii gundi haiko ndio inatupatia tikia kwenda mbinguni, lakini relation yako ambako Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda.
This group, it does not give us a visa to go to the heaven, but your relationship, the one the Bible says, protect your heart more than everything that you're protecting.
Linda moyo wako kushinda vitu vyote, kushinda nyumba, kushinda watoto, kushinda mke, kushinda kila kitu kenye uko nayo.
Protect your heart more than anything you are protecting. More than your house, more than your kids, more than your wife. Everything what you have, your heart is a very important.
Moyo wako ndio unauchunga, kwa sababu hii ndio itasimama.
This, that's the one that's going to stand.
Banatuambia vendredi tunaenda kuangalia mwili wa Nicole.
They tell us on Friday, we go to view the body of a sister Nicole.
Sasa ukajiuliza, mwili tunauona na batu wanasema bien mwili wa Nicole.
And then you ask yourself, we see the body. Then people are saying, well, the body of our sister Nicole.
Sasa Nicole original iko wapi?
Who's the original Nicole?
Kama tunaona mwili me hatumuone Nicole, tunaona tu mwili wa Nicole.
If you are seeing the body, but we don't see Nicole. We only see the body.
Ule mtu wa ndani Mungu ndio anajua kwenye iko sai.
That person, the inside person. Oh, only God knows what that person.
Mimi na wewe hatujue.
We do not know you and I.
Tunaweza kufanya matemoignage na matemoignage, lakini mwenye kujua verite ni Yesu Kristo peke yake.
We can testify and do all the testimony. The one who knows the truth is only Jesus Christ himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo ndugu yangu, napenda kukuomba, kukuomba, shika sana
For that reason, my beloved, I want to ask you, I want to please you. Hold on tight your calling.
apele yako, shika sana wokovu wako, shika sana ufalme wa Mungu, kwa sababu tuko ndani ya vita.
Hold on tight your salvation. Hold on tight the kingdom of God, because we are in a battle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu ukishuka pale kule andiko,
When you go at the bottom of that scripture, who read?
nani mwenye alisoma ile kitabu ya Ufunuo?
Alikuwa acha, lakini tunaweza kusoma
Soma pale baba, soma kwa mstari wa 12 inasema nini?
12.
Ufunuo sura 3.
Mstari wa 12. Okay, mstari wa 12 unasema, yeye ashindaye
Asema ye mwenye atashinda.
nitamfanya kuwa nguzo
Anasema huyu nitamweka kuwa nguzo. Kushinda nini?
I'll make them
Twende polepole.
katika hekalu la Mungu.
Ishia pale. Ishia kwanza pale, tutaendelea. Anasema ye mwenye kushinda
the one who win or victory, I will make them a pillar
atamfanya nguzo, pilier ndani ya nyumba ya Mungu.
inside of the house of the Lord.
Unashinda nini?
What are you willing?
Si njo majaribu, si njo vita.
Those are the temptation. Those are the battles.
Sasa majaribu kuko batu baishaka iqualifier kuna namna ingine.
Those are temptation of battles. People are qualified that in a different ways.
Mtu anaonaka majaribu kama wanamfukuza kukazi,
People are seeing temptations. If they fire them from the work, they will see them as a temptation.
ataiona ni majaribu. Lakini majaribu kama wakamdharau mkanisa,
But the temptation or the trouble, if they ignore them in the church, they don't call them the trouble.
ye ile haite majaribu, ile ni abandon tu, hakuna namna.
Those just to give up.
Tunazoeana.
Because we are, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazoeana.
Praise God.
Nasema unajua kwa mimi msomi sana.
You know me? I am a very educated person.
Mie siaishi ku village hata siku moja.
I never live in a village even a day.
Mi niko civilisé. Ndani ya wokovu hakuna civilisé, hakuna villageois.
There's no civilization in their life.
Ndani ya wokovu hakuna villageois, hakuna mwenye ko civilisé.
There's no civilization in a salvation.
Wewe unaweza kuwa uko civilisé lakini hauende mbinguni.
You might be civilization.
Lakini mwenyewe unamuona uko villageois anaenda mbinguni.
The one you are seeing that they don't know nothing, that the one going to heaven.
Sasa weye jua uyabadilikaka.
Because you never change.
Macho yako inaonaka batu namuna mbili.
Your eyes see people twice.
We njo uko high level, bengine njo biko low level.
You are at a high level. The one are low level.
Njo vile wewe unajijengea.
That's the one. That's the how you have been built.
Lakini Mungu yeye anasema mi sione gisi batu banaonaka.
But God says, I don't see the way God people see.
We kama unamuona huyu iko low level, me Mungu kama anampima kumuzani kule, anamuona ye njo ko high level, we njo uko low level.
If you see these people at low level, but God tested them, they see them they are high level, and you are low level.
Anamuona ye ko civilisé, we njo hauko civilisé.
They see them civilization, but you are not civilized.
Ile tabia tunapasha yacha.
And that reason we have to live there.
Tabia tunapasha kuyacha.
We have to leave that behavior.
Asema hakuna tena Muyuda wala hakuna tena mtumwa wala mwenye iko huru, hakuna mwanaume wala mwanamke.
There's no any Judah or not. There's no slavery. There's no any wife or woman.
Kama tunaokoka, sie bote tunakuwa watoto wa baba huyu umoya.
If you have been saved, we become the children of one God, one Father.
Hakuna mwenye alisoma na
There's no anyone who being educated and who been not educated.
mwenye akusoma. Tuheshimiane tu, inaweza kuwa mzuri.
Let us respect each other. We'll be much better.
Me usinéglige mwingine kwa sababu ya kumuona kumacho.
Do not neglect another person because just by seeing them in the eyes, it's not right.
Haiko right, haiko sawa, haiko mzuri, kwa sababu mbele ya Mungu, Mungu aangalie vile vyote.
It's not right. It's not good. Because in front of God, God, it doesn't look all of those details.
Ule mwenyewe ulikuwa na mdharau, kutakuwa siku yenye Mungu atatuconfondre.
The one you are ignoring them, there is a day that God will, there's a day that God will put us on a shame.
Kuko siku Mungu atatuconfondre, atatuconfondre.
God will put us on a shame.
Juu wewe uko yule ya Peugeot kama ni nini, kama ni nini ile.
I don't know what kind of car you are driving. You're up there.
Ule mwenye kunatembea hapa chini hapa, wewe unaona wewe ndio unafika, bongo yako.
The one who's driving down here, you are just like, I'm the one higher than everybody.
Bongo ile hauyafika fasi.
Liar, you have not go nowhere.
Bongo hauyafika.
Liar, you have not go nowhere.
Kuko siku Mungu atatuconfondre.
There is a day that God will put you on a shame.
Ni ile siku ambako anasema parapanda italia.
And the day that God says, the trumpet will cry, the song will sing.
Parapanda italia. Asema Bwana mwenyewe anashuka na malaika wake kutoka mbingu.
And God himself will come down and with himself and his angel.
Sasa wewe uone kwa huko mkile kigari kyako sasa kile kyangu, alafu uangalie jinsi gani unachomoka mule.
If you are in that type of car like mine, and then you'll see how you're going to be coming out, you'll be surprised.
Sasa wewe utashangaa ule mwali kwa mkagari kenye kiko unaenda hivi, aisha chomoka gari najipika kule.
The one who was in a small car like this, they was like, ooh, the cars hit themselves there.
Wako unaangalia huyu anatembeza mubaya, ananyakuliwa.
Huh? They have been gone.
Anaenda déjà.
They have been taken.
Anaenda.
They have been taken. They have been taken.
Anaenda. Wewe uko unajiattendre.
You are not ready.
Ndio siku itakuwa na surprise.
That day is going to be surprised.
Itashitua ndani ya macho ya batu.
It's going to be so surprised.
Na ndio maana kenye tunajivunia ni kile ambako tunashika.
And what we are proud of it is what we hold on.
Yesu mwenyewe tunamshika.
Jesus God that we hold on, the stuff that does not value.
Bitu habina thamani mbele ya Yesu Kristo.
In front of God, the clothes does not have no value.
Mavazi haina thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Vala uvale uvale uvale.
Dress, dress, and dress and dress.
Kuko saa unaanza kukwazika.
There's some time that you start getting mad.
Nyumba inakosa room.
The house doesn't have a space.
Basi hakuna sortie, ni kuingiaka.
There's no any living.
Eh?
It's just coming back.
Mavalize naingia, closing na yala, mavalize naingia, paka kuiba ingine manguo auyue hesabu ya, auyue ni ya wapi baliiba.
The clothes are coming. The closet is full. The closet is full. They even they can steal you. You don't know which one they steal.
Ushaka hesabu juu iko chini ya mavalize, unaogopa kuifungula.
Because it's under the suitcase. You are afraid of opening them.
Ah, leo nachoka.
Today I'm tired.
Unaanza kurudia tu yenye iko pale yulu.
You start looking for those that are close.
Yenye iko chini ya valize ushaka hesabu.
The one is under suitcase, you forget about already.
Lakini haiko ndio tutajivunia.
But it's not what we're going to be proud of it.
Bibi vyote hivi vitakufa vitabakia.
Everything. It's a vanity. It's a vanity.
Lakini kenye tunajivunia ni Yesu Kristo kama iko ndani ya maisha yako.
But what we are proud of it is Jesus Christ. If he's inside of you, that's why there's another person, they are already been in their thoughts when they're going in their closet, first suitcase, second suitcase, 4, 5, and then they bring the new one.
Na ndio maana kuko tu mtu mwingine yeye anajijengea mwakili tu, akaingia mcloset, valizi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anachomola ile ya sasa, akavala.
When they dress, they seem like they are on top of everybody, on top of.
Yeye anaona iko yule ya batu bote, kwa sababu closing inafanya nini?
Because the closet is what? It's full.
Inayala. Me haiko njo kitu kya maana.
It's not the very important thing.
Kuvala haiko mubaya, na mimi navalaka.
To dress is not bad. Even myself, I dress.
Na mimi navalaka kosa moya na niko déranger, na kunja na kunja, naenda ku Goodwill, naenda kudepose ku Goodwill.
Even myself, sometimes I'll start and I'll go to Goodwill. I go live through the Goodwill.
Lakini ba mama bana ile chance juu Goodwill bavalake bikwembe.
The lady don't have that chance because in the Goodwill they don't take that.
Ku Goodwill batavala bikwembe.
They cannot dress the women.
Lakini shie tunalokotaka makoti na mapantalo,
But we took all the pants and everything.
nafunga mafurushi kule nani ya trash, na beba kule bananipatia reçu, asema ulidepose.
And then I'll go to the Goodwill and they give me a receipt.
Lakini we closing tayari
But your closing is going to be full already for you.
wa kumupa haiko.
There's nobody to give to.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mtu yuko na uwezo wa kuuza,
Everyone has the capacity to buy.
lakini kia maana sisi tunajivunia
But the very important thing, what we are proud of it, is Jesus Christ inside of our life.
ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Na ndio maana kusiwe
That's why nobody can tell you something to stop singing, to stop working for God.
mtu akwambie kitu uache kuimba, uache kutumikia Mungu. Mungu mwenyewe alikuokoa, Mungu mwenyewe alikufa kwa ajili yako.
The God who saved you, the God who died because of you, nobody.
Kusiwe mtu. Acha nikwambie neno moja.
Let me tell you something.
Papa Valeri, angalia kitabu ya Yuda pale pale kwenye Ufunuo, kisha Yuda njoo Ufunuo sura yake ya kwanza
The book of Judah, the first chapter 1,
mstari wa 4.
verse 4.
Bwana Yesu asifiwe. Papa Valeri anafika kitabu kamoja tu kidogo kiko pale.
Tunasoma kitabu ni cha Yuda 1:4 na maandiko yanasema,
Sikiliza tu neno ile usikie.
kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri kati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu wanaopotosha neema ya Mungu na kuifanya kuwa ruhusa ya kutenda maovu, wakimkana Yesu Kristo ambaye pekee ni mtawala wetu mkuu na Bwana wetu.
Walijipenyeza katikati yetu kwa siri tangu zamani hukumu hiyo, waovu wanaopotosha neema ya Mungu kuifanya usharati. Endelea. Wakimkana Yesu Kristo.
Amena.
Waliojipenyeza
The one who was go through
kwa lugha yenye tunajua, si tunasema ba infiltré. Kwa lugha yenye tunajua.
the spice.
Yeah, ba infiltré.
The spice
Ni kusema ya kwamba humu ndani tunaweza kusabia sie bote tunaokoka,
is to say that inside, we can say everybody we have been saved.
lakini takwambia tu ushike sana.
But I want to tell you that hold on tight.
Inawezekana ule mwenyewe anakukwazaka ni alijipenyeza, alijipenyeza.
It could be possible the one who makes you mad, they just go through, penetrate themselves. They penetrate themselves.
Yesha jua kwamba jina yake ishakuwa wapi mkitabu ya nini, ya jugement.
They know the name is already in a judgment book.
Sasa hata kuacha na wewe ufanye nini, uende.
They won't let you to go.
Hata kuacha na wewe uende.
They won't let you to go.
Na ndio maana wewe ulikuwa unamuona mtu mzuri, lakini unasituka tu asema anazini ule.
That's why you are seeing this person as a good person. And surprisingly, suddenly, and this person has do fornication.
Oh, bali mkamata ndani ya buchawi.
They will Catch them in a witchcraft.
Njo alikuwa anatabiri, njo alikuwa anahubiri, njo alikuwa anafanya hivi.
There's the one prophesies. There's the one preaching. They're the one do this.
Asema babatu wanatuempêcher, banatuempêcher tuavancer, biko pale juu ya kuempêcher.
But these people, they are blocking us. They are blocking us to go ahead. They are here to block you.
Sasa wewe ukalekeza, haukushika kile kenye uko nakyo, utapoteza, utapoteza.
If you are living and you are not holding on tight, you will lose. You will lose.
Lakini Biblia inasema majina yabo ishaandikwa mkitabu ya hukumu.
But the Bible, it said this, their names has been written in the book of judgment.
Njo bachungaji banamwachaka iko napika ngoma,
That's why the pastor leave them play the instrument.
nabo baishachanganikiwa kabisa.
The pastor very full too.
Unasababu kama kwa wenyewe wanajipenyeza, anaweza kuweko napika ngoma, anaweza kuweko naimbisha, anaweza kuweko naimba.
You don't know if there are those who penetrate. There are those who can play, they can sing. They can sing.
Kumbi ni mtu mwenyewe alijifanya nini?
They are the one who penetrate.
Alijiinfiltre, alijipenyeza.
They penetrate themselves.
Lakini ye mwenyewe jina yake ishaandikiwa wapi?
But him themselves, their names has been written
Kwa kitabu cha hukumu.
in a judgment book.
Biblia inatuambia verse ya mwisho tulisoma, shamba ya Naboti.
The Bible is telling us, the last verse that we read, the farms of Naboth.
Biblia inasema Naboti alikuwa na shamba lake karibu ya shamba ya mfalme.
Naboth has a big farm close to the king farm.
Unasikia hii kese, ukasema mfalme, bulongo yote shi yake.
You see this case, when you say the king, all the earth, the surface is for them.
Tusikilizane kwanza. Kama anaitwa Roi, yeye ndio alikuwa Roi wa Samaria.
If they are king, and then they were the king of Samaria.
Sikusema lende yote ni yake, fasi yote ni kwake, kwenye anataka anaweza kufanya, lakini yeye anaacha hii yote,
The whole land is belong to them. Any place that they want to do, they will do. And he leave all the land.
anakia kutafuta shamba ya Naboti.
He came to look for the farms of Naboth.
Shamba ya Naboti.
The farms of Naboth.
Anasema hapa ndio nataka kuweka mboga yangu,
Said, here that's the place I want to plant.
hapa mimi napenda kufanya mboga.
I want to plant something here.
Anamuita na ile heshima yote.
And he called with a lot of respect.
Naboti anayua kama wewe ni mfalme, anayua kama nye mfalme atasema takubaliana nayo.
And Naboth knew that you are the king. And everything that the king was said, I was accepted.
Kufika kule Naboti anamulapia, asema Mungu apitishe mbali mie kukupa urithi wa baba yangu.
And to get there, and Naboth swear, may God avoid this for me to give you the land of my father.
Mungu apitishe mbali
May God avoid this to give you the heritage.
nikupatie urithi. Alafu wakati mfalme anarudia, mesha
When the king come back, the king was very angry.
anasirika, anaenda kulala, anakatala kula juu tu ya kashamba kadogo.
He was very mad. He went to sleep. He refused to eat because of small land, farm.
Kashamba kadogo.
Because of small farm.
Wewe unaweza kucheza na wokovu wako, unaona ni kitu kia bure, kitu kia bure, lakini mwingine anajua thamani yayo, mwingine anajua thamani yayo.
You can play with your salvation and see it's an ordinary thing. But another person know the value of it. Another person know the value of it.
Unaweza kudharau maombi yako, unaomba, unadharau maombi yenyewe ulikuwa unaishika maombi, unadharau mafungo yenyewe ulikuwa unafunga, unadharau, lakini bengine banajua valeur ya benye uko unafanya, binabauzi sana.
You can neglect your prayer. You can neglect your prayer. The prayer that you are holding on, and you are neglect your prayer, you're fasting, you are fasting, you are neglecting. But the other who know the value of what it's making them bother.
Omwe bakunyanganye juu maombi yako isiwe tena, ile yenyewe unaombaka busiku isiwe tena, ile yenyewe unafungaka isiwe tena.
They want to steal it from you. So your prayer, it cannot be there anymore. The one you pray at night, the one you are fasting to not be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko tu tunaencourager batafsiri.
We are encouraged the interpreter.
Mungu atusaidie. Kila siku niko nasema bahubiri.
May God help us, the interpreters.
Tuko tunawasabwaka saa moya tunayayuka yayuka.
Sometimes we forgot them, we just go and go.
Ha? Unajua ni kitu gani kiko natokea?
You know what's coming?
Wakati mimi niko nahubiri, mimi napokea ingine ma revelation.
When I'm preaching, I receive another revelation.
Kama mimi niko distrait, naweza kupoteza ile neno yenyewe inanikuia.
If I'm so distracted, I can lose the word that is coming when I'm trying to running, and then this person is coming, they're tired.
Sasa mimi nataka kukimbia. Sasa na yeye unanifuata, bako wanachoka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bako wanachoka sana.
They're tired.
Zaidi sana mi kama niko naongea, neno yenyewe nataka kuongea baadaye naisha kuwa nao mkichwa.
Mostly, when I'm speaking, when I want to speak after, I already have in the head.
Meye hayo yenyewe nitaongea.
They don't know what I'm about to speak.
Inafaa arépéter yenyewe mimi naongea.
They have to repeat what I have to speak.
Yenyewe hakuwa najiattendre kama mimi nitasema.
They wasn't even ready to know.
Tubapikie kwa makofi, tubapikie kwa makofi.
Let us clap for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna saa unamuona lakini unashindwa kujizuia.
There's a time that you see them, you can't preserve yourself.
Na ilikuwa nadhania mie peke, lakini tunakuwa ba mingi tu.
I was thinking it's myself, but we are a lot of us.
Mama Dorcas na yeye siku alipanda hapa.
The day that Mama Dorcas was here, I was thinking she's going to help them.
Na ilikuwa nadhania yeye atasaidia batafsiri bapumue. Lakini naona na yeye anaanza kuchomoka chomoka tu.
And I was like, she was just going and going.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naboti akakatala, akasema Mungu anipitishie mbali, nikupe shamba, nikupe shamba, shamba ya urithi wa baba yangu yenye alinipatia.
Naboth refused. And he said, may God avoid this to give you the farm what my dad has left me, the one my dad has given me.
Mfalme akasirika, akasirika.
And the king was mad. The king was mad.
Na ndio maana ndugu yangu, inabidi kuwa na msimamo, kwa sababu shetani anatafuta maombi.
That's why, my beloved, it's better to have a decision, because Satan, they are looking for your prayer.
Shika sana maombi yako, shika sana mafungo yako, shika sana wokovu wako, shika sana kuimba, huduma ambako uko nao ushike sana, ushike sana.
Hold on on your prayer. Hold on on your fast. Hold on your salvation. Hold on tight on your singing. Any ministry that you have, hold on tight. Hold on tight.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa tunaanza kwenda sawa na mtafsiri.
We start going along together.
Kama nikienda kule mbele ndio niko na msahabu, lakini
And if I go there, that's why I start forgetting him.
nikiamwangalia tutaenda pamoja.
When I look at him, we're going well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akakatala kuuzisha shamba.
He refused to sell the farm.
Mfalme akasirika.
The king was mad.
Mfalme salisirika, akaenda kulala, akakatala kula.
When the king was mad, he went to sleep. He refused to eat.
Bibi yake akamuuliza, kuko nini?
And the wife asked him, what's going on?
Kuko kitu kani?
What's the problem?
Nini inaendeka?
What is going on?
Kwa sababu wao kwake na hii tabia, unajua kama mwenzako haiko sawa, utajua tu.
Because you never had this type of habit. When you see your husband or your friend is not good, you will know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama mwenzako haiko sawa,
If your beloved is not good,
wala kama uligawia nje che banaume,
if you are too late coming home back, when you're coming back,
alafu kama unarudia kunyumba mwenzako kama unaya kama anasirika, utajua tu.
you will know if the wife is mad.
Ateke unajikaza unaangalia tu hii attitude hii, kuko kitu kipya humu ndani humu, muko kitu kipya humu.
You see this attitude, there's something new in his house. There's something new in his house.
Kama sikufanya attention hapa mambo itaribika hapa.
If you don't pay attention here, I see things can go wrong here.
Na bibi wa mfalme akajua
And the wife of the king knew, come eat.
kuya ule.
No, I'm not going to eat.
Sitakula. Sitakula. Shiba baba ndio tunazilaga chakula mbio, ndio atupikake.
I won't. I, the father, we're the one who refused to eat so quick.
Papa, chakula cha kwa kumeza.
Papa, the food is on the table.
Sile, sile.
I won't eat. I won't eat.
Kula chakula yako wewe peke. Kula.
Eat your own food.
Kula.
Eat your own food.
Kama Mungu anakupatia picha uone mateatre yenyewe na kwa nyumba yetu.
If God gives you the fish.
Mateatre na kwa makuple.
The theater that are high in a couple.
Samu hata batoto bayuwake.
Even the kid won't know what's going on here.
Bitu kanibi kunaendeka hapa. Hapa bibi na bwana vinaendeka.
What is going on here?
Mama papa akule leo.
Papa, mama, daddy not eat today.
Anakosa jibu.
The mommy no answer.
Lakini mwingine kule sile, kula tu peke.
I won't eat. Eat yourself.
Kisha siku mbili tena atarudia kula.
After 2 days, they'll come back to eat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio mimi naitaka tu makomedi.
I call that a comedy.
Na mimi nakuwaka nayo makomedi.
Sometimes I have those comedies.
Kama nikudidekesha shiwe.
I don't know if it's just to spoil myself.
Kwa sama tunapendaga tubembelezwe.
I don't know. But sometimes we like to be spoiled.
Kula baba, kula baba.
Papa, eat, eat, Papa, eat.
Kama upende kuacha tabia utakuwa unakula wewe peke.
If you don't want to live this behavior, eat, eat, daddy, eat.
Kula tu, tule tu. Kisha unasahabu tu pale pale.
And you forgot it in a few moments.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Makuple iko hapa.
There's a couple here.
Kuko makuple hapa.
There's a couple here.
Tuwapikie kwa makuple mikono.
Praise God, clap for the couples.
Kuko mambo mengi napitikanaka kule.
There's a lot of stuff that goes along.
Mambo mengi.
So many things.
Bengine biko napigana bipashi kukitanda.
Amen.
Sogea kule. Sogea kule.
Go there.
Yote ni mateatre tu, makomedi.
And those are the comedies.
Lakini busubuhi naona gari moja banakia ukanisa.
But you see them in the morning in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Benye bayolewa na benye bayaoa tunaanza kuwapatia kuwaonjesha kama saa unaoa unaolewa utakutana na hii makomedi kule mbele.
Those who are not married yet, then those who are not married yet, we start telling them that when you are married and you get married, you will find these comedies.
Lakini uwe tu ni kawaida ile itapita.
No, it's just normal. It's going to pass.
Akaanza kusirika kukatala kula.
When they refuse to start eating,
Bibi yake anamwambia ni nini? Anasema Naboti.
Naboth, what Naboth did, you're the king.
Naboti anafanya nini wewe mfalme mzima? Anasema ananinyima shamba.
He refused to sell the farm.
Anasema bo, kama anakunyima shamba, mimi najua njia ya kupata ile shamba.
If he refused to give you the farm, I know the way we can get the farm.
Tatafuta batu wamzingizie zambi.
I can find the people can lie to him.
Kama anatukana mfalme na anafanya makosa fulani, alafu baadaye batamhukumu kufa na wewe utapata ile shamba.
It has cost the king. And they have done wrong stuff. And after that, they will judge him, they will condemn him to die. And you take the farm.
Mambo kidogo tu.
Just a small thing.
Sasa Naboti, angalia Valeria Naboti anaitika kufa, lakini Unyang'anye kunjia ingine, lakini yeye asikupatie kenyewe alipewa na baba yake.
But Naboth, see the value of this guy. He accepted to die. But take him in different ways, but him not to give you what the daddy give him.
Na wewe usiache kile kenye Mungu alikupatia.
And also do not give what God has given you.
Tunatoka na huyu Mungu mbali.
We have come a long far from this God.
Tunatoka na huyu Mungu mbali.
We come far from this God.
Haiko hapa njo uliokokea.
It's not here you have been saved.
Ulikuwa mtu wa maombi weye.
You are a prayer warrior.
Ulikuwa mtu wa mafungo.
You are a faster warrior.
Ulikuwa naimbia Mungu, ulikuwa unamtumikia.
You were singing for God and work for God.
Shika kile kenye Mungu alikupatia.
Hold on what God has given you so nobody can steal from you.
Kusiwe mtu anakunyang'anya, kwa sababu mfalme Ahabu anatafuta kukunyang'anya kile kenye uko nakyo, lakini ukishike, shika sana, shika sana.
Because Ahab, he want to steal from you what you have. But if you hold on, hold on tight, hold on tight.
Kama unaishika hakuna mtu atakunyang'anya, lakini uangalie unaishika namna gani.
And if you hold on, nobody will steal it from you. But you look, how are you holding on?
Juu unaweza kushika meno unaelekeza mkono,
You can hold on, but you are weak in your hands.
mtu anaweza kubeba, lakini shika sana.
And someone can steal from you. But hold on tight.
Maana yake kama unaomba, omba sana.
And when you are praying, pray a lot.
Kama unafunga, funga sana.
If you are fast, fast a lot.
Kama unakuya kurepetition, uko naimbia Mungu, imba tu sa, bakupende basikupende, wewe kuye tu ikale hapa.
If you come to the repetition, you are singing for God, sing very loud. Like it or not, just come here.
Unajua kama mimi niko nashika kile kenye Mungu alifanya nini, alinipa.
You know that I'm holding on what God has given me.
Na kama batu wabaone wenyewe wako unafanya, lakini mbingu inaona.
And if people don't see what you are doing, but the heaven is seeing.
Kama batu wana neglige kazi yenyewe unafanya, lakini mbingu inaisamini.
If people neglect what you are doing, but the heaven is valuing it.
Neno ende kwako na kwangu, na Mungu aibariki.
May this word go to you and I.
Amen.
Tusimame,
Let us stand.
tutamwomba Mungu kwa dakika moja
We're going to pray God in 1 minute
kwa neno lililotoka kinywani mwa Yesu.
for the word that come in the mouth of Jesus.
Akasema, aseme bila mimi nyinyi hamuwezi lolote.
Without me, you guys cannot do anything.
Mwambie Mungu akusaidie.
Pray to God to help you.
Neno la Mungu lina macho.
The word of God has eyes.
Kisoma kwenye Waebrania ile 4:12 inasema sifa ya neno la Mungu,
In the book of Hebrews 12, you'll see the value of the word of God.
kwamba neno la Mungu linaona, lina macho.
The word of the Lord has eyes.
Kwa hiyo amekuona, ameniona.
He sees me and he sees you.
Yawezekana kuna uregevu ambao umeingia ndani yako,
Maybe there is some of a weakness that come to you
labda kwa kuona wala kwa kuishi.
by seeing or by living.
Mwambie Bwana akutie nguvu tena.
Pray to God to strengthen you again.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Oh, haleluya, amen.
Oh, amen.
Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Oh, haleluya, amen.
Oh, amen.
Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen.
Oh, amen. Oh, amen. Hallelujah.
Fungua kinywa chako umwombe Mungu akutie nguvu, akuwezeshe.
Amen.
Inawezekana mishipa yako ya kiroho imeanza kuregea.
Maybe your vein of your heart start getting weak.
Mwambie yeye anayewezesha akuwezeshe.
Tell the one who can strengthen you to strengthen you.
Yesu peke yake pale Getsemane,
Only Jesus himself in Gethsemane.
maandiko yanasema kwamba malaika wakashuka wakamtia nguvu
The scripture says the angel come down and it put him in power,
ili asiache njia ya Goligota.
so he cannot leave the ways of Golgotha.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Unayajua maisha yangu, unajua maisha, unajua kuingia na kutoka kwangu. Unisaidie Bwana nisije nikaregea. Nisaidie nisije nikaiacha njia yako.
Unisaidie Mungu wangu, adui asinipandikize roho ya sababu. Mungu nisaidie nisiwe na roho ya kujitetea, na huku adui anajua kwamba anataka kuninyang'anya. Katika jina la Yesu nisaidie, unijaze nguvu. Jioni ya leo,
This evening,
funika macho,
close your eyes.
maombi yako
Your prayer
yakusaidie mbele za Mungu.
to help you in front of God.
Mwambie Mungu akupe kapasite ya kusamehe kabla hujaombwa msamaha.
Tell God to give you the capacity to forgive before people ask you for forgiveness.
Kwa sababu kuna wakati mwingine katika ulimwengu
Because sometimes in a spiritual life, you can be fighting the battle, and instead of this person,
unaweza kupambana na mtu mwenye ndani yake hamuna roho ya kujuta kwamba amefanza.
there is not any heart of we knowing that they did.
Kwa hiyo utasubiria, utachelewea njiani.
You will wait and you will be late in a way.
Mungu akupe kapasite
Tell God to give you the capacity so that
ya ili kusudi wewe uwe na kapasite ya kusamehe
you to have the capacity of forgiving without you asking for forgiveness.
bila hujaombwa msamaha. Kuna watu ni waprisonia ya watu wengine.
There are people, they are prison for other people.
Unakuta wakati mwingine ulikuwa unacheka,
For some time you were laughing,
lakini ule ambaye sijui kama haumtaki, ukimuona tu na ile cheko inaondoka.
but after you see that person, your laugh is gone away.
Wakati huyo unatembea, lakini wewe ni prisoner wa huyu mtu.
What that time you are walking, you are a prisoner of this person.
Nguvu ya kiroho ni Mungu kukuinua, Mungu kukuinua.
The power of spiritual is got to lift you. It's got to lift you.
Ile kapasite ya Joseph,
The capacity of Joseph,
yeye aliwasamehe angali anawaonea mbali,
the one who forgive, he forgive them from far away because he knew that I'm still continue.
sababu yeye alikuwa anajua bado anaendelea. Huwezi kujua waliojipenyeza, tumeambiwa.
You do not know who the penetrate.
Fungua kinywa, mwambie Mungu, nisaidie, uniinue nitoke kuwa wa kawaida.
Open your mouth and tell God, lift me up so I can live from being ordinary.
Mungu akupe kapasite kusamehe bila hujaombwa msamaha, sababu ya usalama wa maisha yako ya kiroho, kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya usalama.
May God give you the capacity to forgive before people ask you for forgiveness. Because of the safe of a spiritual life. Because of a safe of your spiritual. Because of a safe of a spiritual. Because of a safe of a spiritual. Because of a safeness.
Ndugu zanguni, miaka karibu 16
My beloved, 16 years already.
ambayo niko Marekani.
I'm already in America, live in America.
Jana ndo niliona ile makaburi ya Quebec.
Yesterday, I'm the one, I see those cemetery in Quebec.
Kumbe ndio niliona sasa ukubwa wake.
I see the largeness.
Wale wote tumeona, muko wa daktari, piko watu wa maana, walikuwa na makampani, walikuwa na vizio kubwa.
The one who are sitting there, they are doctors in there. They value people, important people. They had a company, they had a vision.
Ndugu zanguni, tengeneza maisha yako, nitengeneze maisha yako.
My beloved, fix your life and I fix mine as well.
Yakobo anakamata vitu
Jacob took the stuff,
aseme mumubebe ndugu yangu Esau,
took to take to my beloved, to Esau,
aseme anisamehe.
so he can forgive me.
Lakini Esau alisema vitu haiko ndio muhimu, nataka mimi ndugu yangu ndiye namtaka.
But his brother, he says the things, it's not important. I want my beloved to be close to me.
Tuache ujanja ujanja, fanya hatua, msogelee mtu.
Let us not live in a smartness. Do an attention to get close to God.
Hapana kusema si nimemsongea ugali.
Don't say, I cook for them.
No, anakuhitaji wewe kuliko ugali wako.
They need you more than a fufu.
Ningekuwa kama simpendi ningemuuzia ile koti. No, anakuhitaji wewe.
If you do not love them, they need you more than a suit.
Baba, katika jina la Yesu, tumesikia neno lako. Utusaidie tungali na nafasi, tutoke katika wenye kujipenyeza. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kuweka wadhaifu wa mili. Bwana, ukapate kuwagusa. Ukapate kuwagusa. Maandiko yanasema kanisa lililotikisa, lililotikisa, lililotikisa government. Maandiko yanasema walikuwa na nia moja, wakakaa kwa umoja. Aseme Bwana, aliyekuwa amevaa vizuri Macho yake yaliona mwenye vazi lake lilipasuka, na aliwahi kumfunikia aibu, anamletea vazi libadilishwe kabla watu wa ulimwengu hawajaona. E Mungu, na ndipo ukasema aseme, mkionyesha hayo ndipo mataifa watajua kwamba nyinyi kabisa ni wanafunzi wangu. Tunahitaji kuwa kanisa lililo hai. Nabariki mkutano mzima, nabariki huyu baba, nabariki huyu mama katika jina la Yesu. Mkumbuke mamani, mkumbuke mamani, mkumbuke Bwana alisimama akatemwanye. Alipotemwanye, tunajua adui hapendi temwanyaje inayokutukuza wewe, lakini tunakuhitaji Mungu ukamguse, usimame naye katika jina la Yesu. Neema yako ipate kumfunika, amani ya Mungu ipate kutawala. Kumbuka familia ya Nicole. E Mungu, tulitawanyika sisi wote, lakini matango ingali ndani ya mioyo yao. Kile kidonda hakuna dawa yoyote daktari anaweza kuandika ikafanya mtu kile kidonda kiweze kuzibika. Ni wewe peke yako. Uwakumbuke Mungu. Kumbuka wale watoto, uwakumbuke wale watoto, uwakumbuke wale watoto, uwakumbuke wale watoto. E Mungu, nimemsikia mama yake mzazi na Nicole, maumivu na kilio chake kikubwa ni umri watoto wanabaki nao. E Mungu, Mungu ufanyaye yasiyowezekana kuwezekana. Mungu uliyekomalisha Yefuta na kumpa sikse wakati mama yake hayupo tena, ndugu zake wakamfukuza, uko hai. Mungu uliyefanya mama yake na Musa kwa kuchoka, si kwa sababu alimkataa, lakini tentation ilikuwa kubwa, akaenda kumtupa ndani ya maji, muabsanse ya baba yake, muabsanse ya mama yake, muabsanse, ukamchukua ukambeba kwenye kuko kunaandikiwa barua ya kuangamiza yeye, ukamfanya aishi. Bwana wangu, watunze watoto hawa, inua majina yao, gusa watu wenye umeandaa juu ya hawa watoto. Ninachokujua wewe Mungu, huwezi ruhusu jambo kama hili litokee kabla hujaandaa wenyewe watabeba maisha ya hawa watoto. Acha uwainue. Asante Mungu, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Makofi na vigeregere.